Mzee, shikamoo.
Marahaba. Karibuni sana.
Asante sana mzee wangu. Sasa baba, hao unaoona hapa, nadhani kwako huwezi kushangaa kwa sababu umeshanieleza kwamba natakiwa kuoa mwanao,
Ndio.
na ukaniambia kwamba kabla sijaoa tafute wanawake niweze kuwaleta hapa ili niweze kumchagulia mwanamke ambaye anaweza kunifaa nikaishi naye mwanao. Sasa leo zoezi hilo nimelifanya na wenyewe baba ndo hawa. Yule hapa anaitwa Joyce, huyu hapa anaitwa Agnes.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hapo mzee wangu kazi kwako, kwa sababu najua wewe ushindwi kitu babangu.
Karibuni sana. Unajua nikwambie kitu mwanangu hapa.
Namba.
Nilikwambia kweli ukitaka kuoa lazima walete watu ili mimi mwenyewe moyo wangu jiridhishe. Una uhakika ndo huu ndo chaguo la moyo wako?
Hao ndo chaguo langu mzee wangu.
Sawa. Moyo ni kichaka ambacho kinaficha mengi. Mioyo yao ni kichaka ambacho kimeficha mengi.
Ndio.
Chochote ambacho kitatokea jiridhishe nacho. Ikitokea nimekwambia hakuna chaguo lako, usikasirike. Lakini ikitokea kwamba wote wawili ndio chaguo lako, utajua cha kufanya, au mimi nitajua cha kufanya. Nadhani unajua fimbo yangu inapokaa.
Nafahamu mzee wangu.
Nenda kailete. Mshikishe mmoja wapo kati yao.
Kati ya hao mmoja.
Mshikishe mmoja wapo.
Sawa.
Nini?
Umeona nini?
Mimi naona huyu baba hatufai.
Sio na haraka mwanangu. Wewe si unatafuta mke wa kuoa?
Ndio.
Sio na haraka.
Huyu hapa.
Mshikishe na huyo anayefuata. Siogope. Unaogopa nini mwanangu? Mshikishe.
Sawa.
Karibu mume wangu.
Fresh, mambo vipi mke wangu?
Poa.
Fresh eh?
Fresh.
Umeshinda salama eh?
Nimeshinda salama, sijui wewe huko utokako.
Salama fresh huko, Mungu ni mwema. Leo kazi zimeenda vizuri, wala hamna shida mke wangu.
Wow. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Vipi mke wangu? Chakula kipo tayari?
Mwanangu, najua utakuwa umechoka. Tena ukaoge kwanza, utoka kuoga utakuja kula.
Kweli eh? Sawa mke wangu.
Haya, karibu.
Na mimi nimepata mwanamke sahihi eh?
Asante. Karibu.
Na wewe umeona nini?
Huyu baba naona huyu ndo anatufaa baba. Ndio anapaswa nimuoe.
Sio anatufaa, sema ananifaa.
Sawa baba. Atakaponihudumia mimi, na yeye pia kuna baadhi ya huduma atakusaidia mzee wangu.
Basi sawa, haina shida. Huyo mwingine unaweza kumsindikiza na umpe pesa ya usumbufu.
Ha? Yaani baba nimsindikize mtu ambaye ametaka kunioa na nimpe pesa kabisa? Sifanyi hicho kitu mzee wangu.
Daban. Siku zote nakufundisha usilipize ubaya kwa ubaya. Mimi nakufundisha kulipiza wema kwa ubaya. Yeye alikuja na dhamira mbaya, lakini usimlipize kwa ubaya. Msindikize, mpe pesa ya usumbufu, mwache aende, na yeye anajua nini ambacho Karibu sana mtoto wangu, jisikie uko nyumbani.